Alikiba Only One King yenye ngoma 16, ambapo itakuchukua dakika 56 tu ya kuweza kuisikiliza hii album kuanzia ngoma ya kwanza Oya Oya mpaka ngoma ya mwisho Happy aliyomshirikisha Lapa Sarkodie kutokea pale nchini Ghana. Na of course kusogezea list ya ngoma 16 zote ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Only One King kwa haraka haraka. Ngoma namba 1 katika hii album ni Oya Oya ambayo mpaka muda huu ninavyokuambia official video tayari imeshatoka, ina wiki mbili sasa pale katika mtandao wa YouTube na tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.7 na ikiwa namba 1 on trending kwenye trending tab nchini Tanzania kwa wiki mbili mpaka muda huu. Lakini pia ngoma namba 2 ni Amo, ngoma namba 3 ni Tamba featuring Tommy Flavour Young King kutoka pale Kings Music, ya msanii K Tuga kutoka kipande cha Ukonga pale jijini Dar es Salaam pamoja na mtu mzima Abdu Kiba. Na track namba 4 ni Juras alomshirikisha msanii Mea Kun kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Track namba 5 Staki Tena, ngoma namba 6 Sarot featuring Roadboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Track namba 7 Washa featuring Nyashinski kutokea pale nchini Kenya. Track namba 8 Infidel. Track namba 9 Bwana Mdogo featuring Patoranking kutokea Lagos nchini Nigeria. Na track namba 10 ni Habibi featuring Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Track namba 11 ni Game Dat. Track namba 12 ni Teke featuring kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. Na track namba 13 Let Me featuring Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya. Track namba 14 ni Utu. Ngoma namba 15 ni Ndombolo featuring K-Tuga pamoja na mtu mzima Tommy Flavour, bila kumsahau msanii Abdu Kiba. Track namba 16 ni Happy ama Happy featuring Lapa Sarkodie kutokea pale nchini Ghana. So hizi ndo track 16 ambazo zinapatikana kwenye hii album mpya ya Alikiba Only One King, ambayo right now ndio imekuwa ni album tishio kwa hapa Afrika Mashariki, na kwa mujibu wa wadau mbalimbali ambao tayari wameshasikiza hii album ya mtu mzima Alikiba, wanadai ya kwamba hii album ni album moja kali ile kinoma noma, na watu wengi wameitabiria kwamba itafanya makubwa katika muziki wa Alikiba na Bongo Flava kwa ujumla. Lakini pia good news kwa mashabiki wote wa msanii Alikiba kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania ni kwamba hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba inaendelea kufanya poa ile kinoma noma kupitia digital platform mbalimbali. Hapa nazungumzia pale Boomplay, naizungumzia Audiomack, naizungumzia Spotify, naizungumzia Apple Music na kwenye mitandao mingineyo, bila kusahau pale YouTube. Sasa kwa upande wa Boomplay Tanzania, ngoma hii au hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba inazidi kukimbiza ile kinoma noma. Ukienda kwenye listi ya ngoma 100 ambazo right now zinafanya poa sana pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania, ngoma ya Alikiba Utu ni ngoma ambayo right now inasimama namba 1 katika listi ya ngoma 100 ambazo zinapatikana pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania, na hivi sasa ni kwa wiki ya pili sasa. So Alikiba right now ana wiki ya pili akiongoza katika listi ya ngoma 100 ambazo zinapatikana pale katika mtandao wa Boomplay. Of course right now nitakusomea listi ya ngoma 10 ambazo zinafanya poa sana kati ya ngoma 100 ambazo zinapatikana pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Ngoma namba 1 ni ngoma ya Utu ya mtu mzima Alikiba inayopatikana katika new album inayofahamika kwa jina la Only One King, na ngoma namba 2 ni Nenda ya mtu mzima Maka Voice kutokea kwenye EP yake ya My Voice EP. Lakini pia ngoma namba 3 ni Alco ya mtu mzima Joeboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, na ngoma namba 4 ni Game ya mtu mzima Diamondplatnumz featuring Rema kutokea pale nchini Nigeria.
Na ngoma namba 5 ni Bwana Mdogo kutokea kwenye new album ya mtu mzima ALIKIBA Only One King akimshirikisha mtu mzima Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Na ngoma namba 6 Nanzaje, ngoma ya msanii Diamondplatnumz ambayo right now imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 10 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya mwezi mmoja. Na ngoma namba 7 ni Bia Tam ya mtu mzima Marioo. Ngoma namba 8 ni Tam kutokea My Voice EP ya mtu mzima Maka Voice akimshirikisha mtu mzima rayvanny of Ivan Boy. Na ngoma namba 9 ni Kubali ya mtu mzima Lord Music. Na ngoma namba 10 ni Teke kutokea kwenye Only One King ya mtu mzima ALIKIBA, ngoma ambayo ALIKIBA amewashirikisha kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. So hizi ndo ngoma 10 ambazo bwana zinafanya poa katika mtandao wa Boomplay kati ya ngoma 100, na hizi ndo zile top 10 ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa katika mtandao wa Boomplay. Na katika hii list of course mtu mzima ALIKIBA ameingiza ngoma ya kwanza, nazungumzia Utu, ameingiza ngoma ya Niteke alioshirikisha Black Diamond, lakini pia mtu mzima ALIKIBA ameingiza ngoma ya Bwana Mdogo alomshirikisha msanii Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Hii ndio good news ambayo mi binafsi nimeona sopoa kama itapita bila kukusogezea wewe shabiki ambaye umekuwa ukimsupport mtu mzima ALIKIBA since day one. Lakini pia kama utakumbuka Oktoba 7, 2021 ni siku ambayo ALIKIBA aliachia official new album ya Only One King. Mpaka muda huu ninavyokuambia, hii album tayari imefikisha wiki mbili tangu ilipotoka rasmi mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 2021. So ukienda pale katika mtandao wa Boomplay, ndani ya siku 15 ama wiki mbili tu imeshafikisha watazamaji zaidi ama wasikilizaji zaidi ya milioni 12.6 pale katika mtandao wa Boomplay. So right now inakimbilia kufikisha streams milioni 13 ndani ya wiki mbili pale katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia ukienda kule katika mtandao wa Audiomack mpaka muda huu ninavyokuambia, hii album ya Only One King ya mtu mzima ALIKIBA this time ninavyokuambia tayari imeshafikisha streams zaidi ya milioni 8 pale katika mtandao wa Audiomack. Lakini pia ukienda kule Spotify imeshatengeneza namba kubwa, ukienda pale YouTube imeshavuna namba za kutosha. So bila shaka huenda siku ambapo Kings Music watakuja na jumla ya streams zote kwa ujumla, huenda hii album ikawa imeshapata namba kubwa ya streams. Unatazamo gani kuhusu hii album ya Only One King ya mtu mzima ALIKIBA kuzidi kufanya poa ile kinoma noma kwenye platform mbalimbali, na ukizingatia pale Boomplay mpaka muda huu ninavyokuambia ALIKIBA sasa ngoma yake imeongoza kwa wiki ya pili kwenye list ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa ile kinoma noma. Jina langu naitwa Christboy_TZ. Usiache kudondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Ebana, bye bye, see you next time.